Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zulekha Salim, nimetokea mkoa wa Arusha. Zulekha ni mama yake Zainabu. Zainabu aliungua mwezi wa pili tarehe 27 mwaka jana. Aliungua akiwa kwa mamake mkubwa. Alikuwa ametumwa na msichana wa kazi akaangalie mboga jikoni kama imechemka. Kwa bahati mbaya gauni likashika moto na ndani alikuwa amevaa skini. Kwa hiyo aliungua kutoka hapa kiunoni mpaka chini, kaungua mkononi na mgongoni. Katoka hapo nikaitwa mamake, nilipofika nikamkuta mtoto kule kaungua, kapelekwa hospitali. Mara ya kwanza ngozi aliwekwa tarehe mwezi wa 5, tarehe 27 mwezi wa 5, ambayo iliwekwa katika miguu huku, maana alikuwa ameungua sana huku miguuni. Kwa hiyo ngozi iliwekwa huku. Tukakaa mpaka mwezi wa 7, akaja akaekwa ngozi kwenye makalio. Tulivyotoka hapo, Zainabu akawa hali yake bado sio nzuri. Kwa bahati nzuri ikawa dada yangu anafahamiana na mwalimu mmoja. Huyo mwalimu mmoja akawa amenitafutia mkaka ambaye anahusiana na damu salama, maana Zainabu damu ilikuwa inaisha mara kwa mara, damu mpaka inachezea 3, damu inafika 2, 3, 4. Akawa ameniunganisha na mtu huku makao makuu Dar es Salaam ambaye alikuwa anaitwa Hilary. Huyo kaka akawa ananisaidia kuhusu damu. Zainabu akipata matatizo ya damu ananiambia nampigia, Zainabu anaongezewa damu. Hali ya Zainabu ikawa bado sio nzuri kwa sababu nilikuwa nimekaa muda mrefu sana hospitalini. Kuanzia huo mwezi wa pili mpaka nimekaa mpaka mwezi wa 9. Wa 10 akawa sasa nikaona nimekaa muda mrefu, baadaye tukawa tumeshauriana na familia, tukawa tumemrudisha hospitali ya karibu na nyumbani. Tulipofika kule hospitali ya karibu na nyumbani, hasa huyu Hilary akaunganisha na JAI, akawaunganisha, yani akamuunganisha picha, akaituma picha ya mtoto JAI wakaiona. Walivyomuona Zainabu alivyoungua, kwa kweli waliguswa sana. Wakawa wanatupigia simu kwamba jamani, tunamuomba huyo mtoto tuje sisi tumhudumie. Kwa kweli wazazi, mimi na babake huyu tukawa tunamwambia jamani, hali yetu sisi ya kimaisha sio nzuri, maana tunamuuguza mtoto muda mrefu na hatuna hiyo hela ya kuja huko Muhimbili. Baadaye wakatupigia simu wakasema sisi tutamgharamia kwa chochote kile. Ikihitajika matibabu na pia huduma ya chakula, kama mzazi wewe utakuwa unapata na mtoto atakuwa anapata. Basi kwa ufupi huyu Hilary akaja paka kule nyumbani, akaja tukaanza safari ya kuja Muhimbili. Tumefika huku Muhimbili tarehe 10 mwezi wa tarehe nani mwezi wa 10 tarehe 14. Tulipofika tukapokelewa na JAI. Wakajitambulisha majina yao, mwenyekiti na katibu. Tukawa tumepokelewa pale reception, tukapelekwa wodini. Wakaja wakatufuata, wakatuambia sasa sisi ndo wale JAI, sisi tutamhudumia mtoto mpaka atakapotoka, na siku akitoka tutamrudisha mpaka nyumbani, Mwenyezi Mungu akifanya wepesi akipona. Basi safari ya JAI ndo tuliendelea, tukaanzia hapo kwa kila siku walikuwa wananiletea shilingi 15,000 ya matumizi ya mtoto. Hamna siku hata moja. Akihitaji pampasi na wapigia simu wanaleta. Mtoto alikuwa anahitajika juisi ya matunda, wakawa wananiletea. Baadaye kama mamangu mdogo amejitokeza akaniambia haina shida, mimi nitakuwa namtengenezea mjukuu wangu. Basi ndo hapo safari ya JAI tukaanza kuanzia mwezi wa 10 mpaka leo hii mwezi huu wa 3. Na hivi hapa karibuni wametuambia watatusafirisha mpaka nyumbani kwetu tulipotoka. Kwa kweli nawashukuru sana JAI. Kwa kweli sina cha kuwalipa JAI, lakini Allah ndo anajua jinsi ya kuwalipa. Kwa kweli wamemsaidia sana mwanangu. Vipengele vyote kwa wanashikamana, wakisikia mtoto anahitajika kitu fulani wanajitokeza, wanakuja kumwangalia anahitaji nini, wanajitahidi wanaleta kila kitu. Kwa kweli mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawalipa na nawaombea maisha marefu. Mwenyezi Mungu awazidishie sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.